Mambo kama mlivyoahidi, mnakwenda kuwalipia. Kweli bwana, mmewalipia, lakini wanaumia. Mmelipa, lakini watu wanaumia. Unamlipiaje mtu deni alafu linamuuma?
Ujue kuna ukweli mmoja lazima tukubali jamani. Unajua kuna muda sasa mkubwa anatakiwa aonekane na ukubwa wake, si ndio?
Acha utani.
Sisi tumerudi katika ukubwa wetu na huu msimu tumeamua tuijenge status yetu ionekane. Kwa hiyo sisi hapa tunaangalia, walisema raundi ya kwanza tulifunga Tabora kwa sababu wachezaji wake hawakutimia. Pale ndo nilipokuja kuona uelewa wa watu kuhusu mpira, kwa sababu tunapoongelea timu, timu ni muunganiko wa wachezaji au muunganiko wa watu kuanzia mmoja na kuendelea. Tunapopata timu kuanzia kitu kimoja na kuendelea. Kwa hiyo Tabora inacheza na Simba raundi ya kwanza, wachezaji walitimia uwanjani. Benchi ukiangalia wachezaji wa reserve wapo, si ndio? Kocha yupo, madaktari wapo. Unasemaje Tabora ikitumia? Kwa hiyo sisi tuliacha kuongea, tuje kuwaonyesha raundi ya pili kwamba tuliwafunga kwa uhalali au sio kwa uhalali. Toka Tabora ianzishwe, kama kitu hamkijui ni kufungueni kitu. Toka Tabora izaliwe hajawahi kumfunga Simba. Sio kumfunga kimatokeo, nisikilize.
Hata sare hajawahi kupata.
Sio kumfunga kimatokeo, hata kuingiza goli kwenye nyavu.
Hajawahi.
Tabora toka ianzishwe hata kuingiza goli kwenye nyavu kwa Simba hakuwahi. Sasa mimi timu hiyo unaniambiaje kwangu ngumu? Yaani uniambie eti Tabora ngumu kwa Simba wakati timu hiyo haijawahi kutikisa hata nyavu zangu. Nilikuwa kwangu rahisi, mimi si wanasema Tabora katika mechi rahisi katika raundi ya kwanza au katika ligi kuu, kwangu mimi ni Tabora.
Basi maana yake mechi ilikuwa rahisi.
Ndugu zetu Yanga wanavyoona ugumu akupata wao, wanaona Simba nao kwa ugumu. Kuna utofauti wa Simba na Yanga.
Acha utani.
Ugumu unaopata wewe kwangu mimi ni urahisi, na ndio maana hata wao wameshindwa kwenda robo, sisi tumeenda wapi? Robo. Ni utofauti mkubwa, lazima tujue jamani.
Na hata mashindano ni tofauti.
Hata mashindano tofauti sawa, lakini mashindano yote ni ya kafu, na uzuri wa timu za Afrika viwango vinafanana. Ukiangalia Msiaja ina utofauti na Wydad, yani utofauti hakuna. Hata kama mashindano tofauti ni timu ni zile zile, si ndio? Kwa hiyo lazima tukubali, tuipe heshima Simba. Simba ndio timu inawakilisha nchi. Kwa hiyo unatakiwa unapoiongelea Simba, jua unaliongelea taifa la Tanzania.
Okay.
Unapoizungumzia Simba unamzungumzia Rais Mama Samia. Unapomzungumzia Simba unamuongelea waziri mkuu wa nchi. Unapoizungumza Simba unaongelea taasisi kubwa kutoka Tanzania.
Acha utani wewe.
Injinia anaenda kule kafu anakabidhiwa ofisi. Mkataba wake kuna kipengele kimeandikwa, kimezungushiwa kipengele namba 6.
Mandala unatushika eh?
Usicheke, nisikilize.
Tuchote.
Mkataba wake injinia kuna kipengele namba 6 imeandikwa, ukitaka upewe hii ofisi, ukitaka uwe na mwenyekiti wa vilabu, unatakiwa usaini ukubali ubingwa achukue Simba wa nchi ya Tanzania.
Tuchote. Basi Yanga wawaachie.
Kasaini injinia mwenyewe kasaini, kakubali Simba awe bingwa wa nchi, uje ubishe wewe.
Manake wanaenda kuwaachia.
Nisikilize, injinia ili akakubali ili apewe ile ofisi ya Morocco, kuna kipengele namba 6 kimeandikwa, anatakiwa akubali kwamba Simba awe bingwa wa nchi.
Sasa Mandala, kama ndio hivyo kipengele kipo, manake hata hao watu wa Morocco, watu wa Kafu wenyewe wanaamini Simba hawezi kuwa bingwa mpaka aachiwe na Yanga.
No, hatumaanishi Simba.
Si ndio kipengele kimewekwa?
Nisikilize, kwani nikuelewesheni kidogo. Haimaanishi kwamba Simba anatengenezewa mazingira, ila kuna muda anaonekana mtu ukubwa wake. Sisi Simba ni wakubwa, tunautendea haki mpira wa Tanzania.
Bwana wewe. Sasa kwa nini weke kipengele?
Umeona, ngoja nikupe mfano, nisikilize. Kuna mfano upo Misri. Misri kuna msimu National ilicheza klabu bingwa lakini hakuwa bingwa. Kwa nini National ilienda kucheza? Kwa sababu yeye anautendea haki mpira wapi? Wa Misri, si ndio? Kwa hiyo Tanzania tunautendea haki mpira ni sisi Simba Sports Club. Kwa hiyo lazima inatakiwa kuna kipindi tukubali Tanzania iwekwe sheria katika TFF au bodi ya ligi iwekwe sheria. Timu yoyote hata ikichukua ubingwa, hata Simba ikishuka daraja inatakiwa Simba ndio ikawakilishe kimataifa.
Sasa kanuni za kafu haziko hivyo.
Narudia, Tanzania sisi hapa, sisi kafu kule ni chama cha mpira cha Afrika, ila kuna chama chetu sisi Tanzania TFF.
Na wao wanachukua mabingwa wa nchi. Yule si ndio bosi wa vyama hivi?
Nisikilize, hakuna wanaangalia timu mnamwakilisha nyinyi timu gani?
Achukua mabingwa bwana.
Mabingwa kuna, kwani msimu uliopita Simba hajacheza klabu bingwa?
Sasa kwa kanuni si timu nne.
Alikuwa bingwa? Ajibu, alikuwa bingwa.
Kanuni ni timu nne.
Sawa, alikuwa bingwa au hajawa bingwa?
Kanuni wanaongozwa kwa kanuni ni timu nne.
Alikuwa bingwa hajawa bingwa? Alikuwa bingwa hajawa bingwa?
Hakuwa bingwa.
Tunaweza kupeleka proposal tukasema kwamba hii timu iliyochukua ubingwa haina vigezo. Kwa hiyo tunapeleka timu namba 2.
Kanuni za kule. Maana hizo kanuni za kafu sasa aje mtu kwa kupendekezwa.
Tunaweza kwa nini Misri? Nisikilize. Kwa nini Misri Ilienda kucheza National Area afu alichukua ubingwa wa Piramidi.
Kanuni ilikuwa inawahusu timu zaidi ya mbili kwenda kucheza kwenye mashindano hayo.
Ndio maana nimekwambiaje ikitokea timu nne zinaenda.
Si ndio zimeenda kama msimu uliopita?
Si nisikilize nielewe. Simba ikichukua ubingwa ipo nafasi ya pili. Alafu kuna timu nne zitakazo ziende. Tunapeleka proposal kwamba hii timu inayoshiriki nafasi ya kwanza haina vigezo.
Ndio nakwambia Mandala, hizo kanuni zibadilishwe kafu, sio hapa.
Lazima aende Simba. Jamani, acheni kupiga vita mpira Tanzania.
Sio kupiga vita.
Unapoipiga vita, yani unapoipiga vita Simba, unaupiga vita mpira Tanzania.
Nisikilize sasa Mandala, kafu wako hivi. Ngoja kwanza Mandala, kafu kule wako hivi.
Ndio.
Kama nchi yako ina nafasi ya kuleta timu nne kwenye mashindano, na kwenye hayo mashindano manake klabu bingwa zinakuja mbili na shirikisho zinakuja mbili.
Ndio. Ndio. Mbili, mbili.
Kama hauna mashindano, kama kanuni za mashindano yako ya ndani ya FA hazikuruhusu kwenda kucheza kwenye kombe la shirikisho, zinachukuliwa zile top 4 pale pap pap pap, ndio mnaenda. Wawili wa juu wanaenda Champions League, wawili wa kweli kwenye top 4 wanakwenda kombe la shirikisho. Sasa Simba hajaipata hiyo nafasi.
Nimekwambiaje? Narudia. Tunaenda timu nne.
Kwani Simba katika nafasi ya ngapi msimu uliopita?
Nisikilize, nisikilize, nisikilize shehe. Nimekwambia naiomba bodi ya ligi na TFF tuweke sheria kwamba hata kama Simba hajachukua ubingwa ndio sisi tunaomba.
Hawaamui wao.
Yaani sisi tunaomba, tulazimishi. Tunaomba.
Basi waambie wao wapeleke hicho kipengele wakaombe kule kafu.
Na kipengele kifutwe, kipengele kifutwe. Kwa sababu Simba ndio timu pekee tunaotendea haki mpira wa Tanzania. Ile Simba unayoiona mpaka sasa hivi ipo kwenye ujenzi. Ni kama nyumba Simba sasa hivi ipo kwenye linta. Ndio vile unavyoiona. Je, ikifanya finishing inakuwaje?
Wewe bwana.
Embu hasa, embu assume. Simba unaiona ipo kwenye ujenzi mpaka pale ilipo sasa hivi sasa kama nyumba ipo kwenye linta. Assume ndo pale finishing bado.
Fundi ujenzi anajisikiaje mpaka sasa hivi timu iko kwenye lenta?
Nisikilize kwanza. Ile ukiwa shabiki wa Simba kuna vitu unavipata katika mwili wako. Kwanza ugonjwa wa kisukari, kama ulikuwa una ugonjwa unaondoka. Kama una virusi vya ukimwi HIV vinaondoka ukiwa shabiki wa Simba. Lakini kama una mawazo unaondoka, kama umeacha una stress unaondoka. Na kupeni salamu, kamwambieni Ally Kamwe imfikishieni na Yanga wote. Mfikishieni nani Ally Kamwe? Mwambie hivi, mabwana zao wao sisi ndo wamezao. Na madeni yao sisi tumewalipia leo. Mabwana zao sisi ndo wamezao, wale mabwana zao wao sisi ndo wamezao. Na deni tumelilipa leo, deni lao tumelilipa, wadai waishi kwa amani, hawadai hata mia.
Okay.
Tumelipa deni lao. Na kule juu kileleni kule hawezi kukaa mtu juu ambaye hajawahi kwenda wapi? Suna.
Huyo Ally Kamwe unasema tumfikishie taarifa.
Nisikilize. Mwambie Ally Kamwe kileleni kule kwenye bodi ya ligi, kwenye tebo ya ligi, kileleni kama una suna hujapatiwa suna, ukai juu.
Ndio nakuambia huyo Ally Kamwe unasema wewe tumfikishie taarifa.
Anasemaje?
Kabla ya mechi aliandika pale ni Aden vs Rage.
Kwani shida iko wapi? Hivi tuanze kuchambua mpira Tanzania kidogo. Dakika moja tu tuchambue mpira Tanzania. Mimi sifichagi. Tanzania tumezungukwa na Usimba na Uyanga kama hujui. Kuanzia usiji polisi, sijui nani nani, Simba na Yanga. Yaani ukweli usiofichika. Unaponyoshia kidole kwamba ile si Tabora sijui kuna udaini yake sijui nani, sita kunyosha kidole sehemu Pamba kuna hivi na hivi na hivi. Si wapi kuna hivi na hivi. Hivyo vitu haviepukiki. Walisema wao ndio wametoa milioni 50 kwamba tuzuie sisi leo tushishinde. Sasa milioni 50 tunawapa sisi leo Tabora kwa ajili ya mechi yao wao. Na leo uadui na Tabora umeisha, tunaungana na Tabora kwa ajili ya kuingamiza Yanga. Leo uadui na Tabora umeisha rasmi. Kwa hiyo leo Tabora sio anakuwa rafiki zetu, tunaunda urafiki mpya kwa ajili ya kuitokomeza Yanga.
Bwana wewe. Lakini wao
Unstoppable, the bad is back, unstoppable.
maana yake nini kwa Kiswahili?
Wewe, the bad is back, unstoppable. Yaani ubaya ubwela uzuiliki.
Wewe bwana wewe.
Nisikilize.
English ya wapi hiyo?
Kitaalamu huyo mdogo wangu.
Ai.
Pasi zinapigwa factorize. Do you understand factorize?
Factorize maana nini? What means factorize?
Pass and factorize and magma locks pass. Watu wanapiga utaalamu. Ule kocha kwanza kalakoti. Umeona wewe, sikiliza.
Mandala maliza uende.
Kocha wa Simba umeona kalakoti? Ile inapigwa soft football and leo ilipigwa hard football, ile sio soft ile. Kwa sababu Tabora alikuja kishari, tuliwapigia hard football. Kipindi cha pili tumewapelekea mpira soft football. Nutrition simultaneous equation pass. Mpira mkubwa, watu wanapiga mpira tu. Mtu ananyumbulika. Ulimwona Ateba vizuri leo?
Umemwona bwana?
Ateba ana goli ngapi kwenye ligi?
Ana goli 7-4 za penalti.
Ana goli ngapi? Kwani penalti sio goli?
7-4 za penalti.
Aziz Ki alipigwa jana penalti, kapiga kakosa kapata.
Kakosa.
Ikutaka kuja hamna goli gumu kama la penalti. Aziz Ki jana alifunga.
Kakosa bwana.
Sasa unaanza kupiga penalti penalti. What mean about penalti?
Ewa shukrani.
Mtume salamu
Nashukuru.
Poa poa.
Christina Mwagala.
Christina Mwagala, B tushatoa B. Anajua mwenye, mwambie nini maana B, tushatoa B sisi.